Nilitamani niwe wa mwisho kufuatana na wizara anayoiongoza Mama Dorothy Gwajima Dokta. Mimi nipo kwenye kundi la mwisho, makundi maalum, kufuatana na kimo changu hivi. Wewe nilitaka Profesa Kabudi asimame hapa, Mauki asimame, wasirekebishe maiki. Yohana, jinsia, maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Sisi watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo sasa wametangulia, natangulia mimi, baadaye watapandisha, wanashusha, pandisha, shusha, akijikubali ulivyo. Haya ndiyo maisha. Hata kama una mguu mwembamba kama mkono, sivae dela mpaka unachomekea. Jikubali ulivyo. Nichukue nafasi tena kumshukuru Mungu kwa ratiba na kalenda na wema na fadhili zake na pendo la kimungu ameruhusu niwepo hapa leo. Huyu waziri kama dada yangu, tunaonana mara nyingi tu. Na kama ningekuwa napata watoto mmoja angetoka sura yake. Lakini sasa hizi kila kitu raia wa nchi mbili, mbinguni na duniani. Nichukue tena nafasi kushukuru Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima. Sio Dorothy Gwajima. Lakini nikushukuru tena mkuu wa mkoa Rose kama dada yangu, niwashukuru viongozi mbalimbali, niwashukuru watu wa mada wenzangu, Dr. Chris Mauki namheshimu sana. Lakini pia kwa leo nimemwona nguli, msemaji hodari, Profesa Kabudi, na barikiwa sana juu yake. Niwashukuru viongozi wenzangu wa dini na viongozi wote wa serikali na viongozi wa jeshi la ulinzi au taasisi ya ulinzi au wizara ya ulinzi, polisi na wengine wote. Nilikuwa nasema pale siku ambayo polisi wa Kigoma tutachinjwa kama kuku wa sikukuu. Niseme maneno machache na MC unaweza ukanipiga stop ukiona naendelea. Kwangu hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Ufupi maonyesho, urefu uumbaji, mwembamba fahari, unene kupenda. Nimeambatana na meneja wangu Gerard Chenterika. Mimi ni mshukuru Mungu hata kama sijasema jambo kwa mwaliko huu, lakini pia unajua wakati wetu tunalalamika, lakini kuona watu wamekusanywa, hii ni kuishukuru serikali na kuishukuru wizara, kuwashukuru viongozi wa mkoa kujali kukusanya watu namna hii. Hata kama tusingesema neno lolote, tumefika mahali pa kujali. Nimshukuru rais wa nchi hii, nikushukuru mkuu wa mkoa, nikushukuru waziri na viongozi wote. Hakuna mtu ambaye hana kazi hapa, tumekuja kwa ajili ya kujali. Hapa leo tumefunga, sio kule kama kule watu walikokufa. Tumefunga hapa kimwamba mwamba hivyo hivyo, lakini kwa sababu tumewajali wenzetu wapendwa. Hapa hakuna mtu ambaye hana kazi. Hakuna sadaka ngumu duniani kama sadaka ya muda. Hii kujali tu inatosha, hatuna sababu ya kukata tamaa. Tuone kwamba tayari tumeamka, tunasonga mbele. Hii kujali, wakina mama wazee kule wapo wakitembea kama wanacheza step, wako hapa. Mimi nifikiri ni wakati mzuri sana kwetu kuliko nyakati nyingine zozote zile, kwamba tunajali. Na nilikuambia mapema Serena Hoteli, unaongoza wizara sio mchezo. Tanzania ya viwanda, kiwanda cha kwanza mwanadamu. Bila mwanadamu wewe unaongoza kiwanda cha kwanza cha Mungu duniani. Na kumuongoza mwanadamu hakuna kitu kigumu kama hicho. Niwapongeze mtu anaishi na mke wake mpaka leo. Kuishi na mtu nguru mbili sio mchezo. Anakoroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne unaye. Mungu mwenyewe alitaka kumfuta katika Mwanzo sura ya 6, akagairi kumuumba mwanadamu, akataka kumfutilia mbali. We unaye huyo. Sio mchezo waziri. Ni kazi ngumu sana kuenda na mwanadamu, na wizara yako sio mchezo. Unaye mwanadamu, wengine vimo kama hivi, wengine warefu, wengine yani unaye. Ni wizara ngumu. Kwa hiyo ngoja niseme maneno machache kwa tafsiri yangu, na kauli mbiu hii ni kauli mbiu yenye maana sana. Mimi niseme kama kiongozi wa dini, lakini pia mwenye taasisi nyingi zinashughulika na jamii. Moja, taasisi ya kwangu ya kwanza niliacha kazi mwenyewe, nimeanzisha taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Hata hapa Dodoma nilikuja kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya. Nilifanya Kilimani Club tamasha lao, niliwasomba huko mitaani nikaimba nao kwaya. Hapa nimechelewa tu, lakini hapa ungeona bonge la kwaya la Walangada na Ndumu, wala bange na unga, hakuna kusinzia, hakuna rosto. Kila kitu kinawezekana kwa Mungu, hamna rosto hapa. Lakini natunza, tumesajili taasisi ya changamoto ya afya ya akili.
Hiyo ndio mojawapo pia inayosumbua familia. Unaolewa na mtu humjui, kumbe ana changamoto ya afya ya akili, anakuchinja kama kuku wa sikukuu. Tumesajili hiyo, lakini mlezi wa taasisi nyingi mpaka sasa hivi najenga sober house kule Kibaha, nashughulika na jamii, lakini nyingine nimejenga mgahawa watumia bangi na unga ngada na ndumu, unaitwa ugali jero mboga kwenu. Kwa hiyo niseme maneno machache. Tunapozungumza habari ya malezi, tunazungumza kujenga au kupanda tabia mpya kwa mtoto au mtu mzima. Ni kujenga au kupanda tabia mpya kwa mtoto au mtu mzima. Unavyoniona hivi, maisha haya alipanda tabia mama yangu. Kwenye psychology, kwenye 0 mpaka 7 watasema kina Chris Mauki, ile inaonekana ilipandwa mapema, ndio unaniona leo hii. Na nimekwambia hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume, wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Sasa leo kwa sababu maadili yameparaganyika, maendeleo. Zamani mwanamke ana kazi moja ya kuzaa watoto, kufa na kupona. Leo naye anafanya kazi, mnarudi wote mmechoka, wanja umetoka, lipstick imetoka, na mazungumzo. Udi wote haunukii tena, unanuka jasho, kuna maisha. Wewe mwanamume utunzi familia, mmerudi saa 5 wote mmechoka, kuna maisha. Ndio maana niliwaambia kuna malezi aina ngapi? Aina tano, lakini siyasemi leo hapa. Utauliza tu maswali. Malezi telekezi, amekula, ameoga, amelala, umemaliza. Kwa hiyo tu mambo yamebadilika wapendwa. Kwa hiyo ni kujenga na kupanda tabia mpya, malezi. Familia ni kusanyiko la baba, mama na mtoto, tafsiri yangu mimi, inayoishi pamoja kwa umoja. Kuna watu wanaishi pamoja lakini sio kwa umoja. Hakuna kupona watoto hapo. Kila mtu anawinda panya wake kama nyau. Yaani kila mtu ana mambo yake. Wanaoishi pamoja kwa umoja. Familia nyingi haziishi pamoja. Maadili ni mafundisho mema yanayotokana na uzoefu wa maisha. Ni mafundisho mema yanayotokana na uzoefu wa maisha mema. Sasa kama wewe mwenyewe kiwanda kibovu, mali hiyo mali itakayotolewa mbovu. Kwa nizungumze hii kauli mbiu ndio naizungumza leo hapa. Imarisha maadili, upendo kwa familia imara. Sasa tunapozungumza imarisha maadili, tunazungumza utu. Kitu cha msingi sana. Mungu alisema na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Utu. Utu unaletwa na akili. Mungu alipotuumba amewekeza mambo manne. Jambo la kwanza, roho wa Mungu. Hata mwizi akitaka kuiba anasikia kengele, utauawa, lakini anaiba. Roho wa Mungu hamwachi mtu. Hakuna mahali pa kujazwa roho kama vile unajaza tube ya gari, roho unayo. Hata hapa huwezi ukawasha bangi hapa, uwashi. Hata wewe umechange vipi, lakini uwashi roho wa Mungu. Lakini maadili ni utu. Tukipoteza utu, sisi tumeumbwa tofauti na wanyama, na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Anaandika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, anasema nitakupa akili katika mambo yote. Anaandika Mfalme Suleiman, profesa wa kuoa, wake 700, nyumba ndogo 300. Wewe mke mmoja anakutoa mafua. Anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Heri mtu yule apataye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina faida kuliko muuza dhahabu safi. Akili ya mwanadamu ingewekezwa kwenye maendeleo, akili yetu ingekuwa paradiso, tungekuwa paradiso maisha. Imewekezwa kwenye migogoro tu. Usuluhishi wa migogoro ni mkubwa kuliko vikao vya maendeleo. Hata hapa tulipokaa hapa, nasikia mtu anasema mwangalie ule mguu wake, mwangalie alivyo, mwangalie. Yani muda mwingi ni mafarakano. Bajeti ya ulinzi popote duniani ni kubwa kuliko ya maendeleo. Silaha za kivita ni kubwa kuliko silaha za mambo ya maendeleo. Tumewekeza wapi akili yetu? Sisi tuna akili tofauti na wanyama, ndio maana tumekaa hapa leo. Mheshimiwa Waziri, hutasikia hata siku moja simba amekaa kikao kwa sababu anamtafuna swara, hutasikia. Au nyau amekaa kikao kwa sababu anamtafuna panya. Hawana akili. Sisi tumekaa hapa tuna akili. Mungu atupe ufahamu. Akili tafsiri yake maarifa, ufahamu, elimu. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Mungu atupe maarifa. Tunafanya mambo wakati mwingine kama vile hatuna maarifa, hatuna. Kwa hiyo vikao vya namna hii vinatia maarifa, vinatia akili. Kina Profesa Kabudi Akina Dr. Mauki, wachungaji na watumishi wa Mungu, akina ustadhi, akina alhaji, hapa tukija na viongozi wote tutie maarifa kwanza. Yesu alipokufa msalabani hakulalamika na wanaomuua, alisema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kwa hiyo tunahitaji malezi kwa watoto. Kwa nini? Maandiko yanasema moyoni mwa mtoto umejaa ujinga. Wanasayansi wanasema mtoto anazaliwa ubongo wake unakuwa mweupe kama karatasi nyeupe, hakuna kitu. Sisi ndio tunaandika. Tumeandika nini wapendwa? Tunahitaji tuandike hiyo, sawa, maadili. Tunahitaji utu, na hatuwezi kuwa na utu bila ya upendo. Na upendo sio jambo la kwanza, upendo ni tabia ya Mungu. Upendo sio jambo la kwanza kwenye maisha. Jambo la kwanza ni thamani. Kamsome Suleiman katika Mithali sura 31 mstari wa 10 mpaka wa 12. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini. Marijani alikuwa madini kama tanzanite, madini kama dhahabu. Anampandisha viwango huyo mwanamke thamani yake. Unanifanyia ukatili, hujali watoto kwa sababu huoni thamani. Huwezi kunipenda bila ya thamani. Mimi mke wangu Kimweki aliniona bonge la too. Aliniona mfupi kitandani bale, kumbe mfupi. Ile thamani, ukiona nina thamani na mtu mwingine ana thamani machoni pa Mungu. Yesu hakutufia kwa sababu alitupenda, alitutengeneza wa thamani. Nina simu yangu pale Kiswaswadu, namba zote zimefuta, nimepigwa laba bendi kama imepata ajali, ikilia kama gari narudi nyuma, mtu akiniambia niitupe namwambia haipotezi charge. Namba zionekani original, naitengeneza thamani. Kama hujanitengeneza thamani, lolote nitakalosema, kama hujaniweka wa thamani kwenye viwango, na dhambi haiondoi thamani ya mwanadamu. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Unanitazamaje? Nina thamani? Ukitazama watoto wana thamani, ukitazama mke ana thamani. Na ndio maana kwenye uchumba kuna thamani, unaitana majina yote kwenye uchumba. Kwenye uchumba, darling, sweet, baby, blanketi. Hi. Hi. Unamuuliza mwenzi umelala? Umri unaniuliza nimelala, wewe una mawazo kweli? Kwani bila wewe nilikuwa nalala wapi? Umekula? Eti umri unaniuliza umekula? Unanitengeneza wa thamani. Mnakumbatiana kama super glue.